Hapa tumeweka challenge, andiko yote tu ndani ya Biblia yote tu ambayo inasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na ikuwe tu ni andiko sahihi, basi tunaenda kanisani na waahidi kila Jumapili mtaniona hapa navaa msalaba wa kilo 17, nikitembea hapa inavuruta huko kwa roundabout.
Moja tu,
Nitajivunia natembea hivi, Yesu mwana wa Mungu. Nionyesheni tu andiko, ndio tunataka sisi Waislamu, hatuna kifua. Yaani hapo tunataka tu ushahidi peke yake.
moja tu.
Kwani kuvaa msalaba ni kazi?
Hamna.
Si hata wanawake leo sijui wanatoboa mapua, hata sisi tutatoboa tu tubebe yao. Hatuogopi. Bora tu tupate ushahidi.
Andiko moja.
Nani mwingine atatupea ushahidi? Njoo hapa na kama uko na maswali tofauti na hiyo pia unaweza ukauliza. Lakini leo tumeweka challenge. Tupatiwe tu andiko moja katika Biblia ya aina yote, King James Version, Union Version, Standard Revised Version, Jerusalem Bible, yoyote, hata kama ile Ethiopian Orthodox. Leteni tuonyesheni tu hapa, hii hapa inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Basi imeisha hiyo. Tunatafuta tu andiko moja, yaani moja tu, Marsabit mzima wa Kristo wote tumekosa moja tu. Leo tumewapia ofa, ni andiko moja tu, sio mbili.
Tubatize.
Mtubatize tu, tunaingia katika maji marefu tunatolewa.
Kaka yetu vipi? Mambo vipi? Karibu bana.
Ndio tu tusaidie, pengine wewe unajua andiko tulipate.
Karibu njoo.
Yaani hata sisi tunataka kuokoka. Nani anataka kwenda motoni? Hakuna.
Hamna.
Hata sisi hatutaki kwenda motoni na hatutaki nyinyi muende motoni. Kwa hivyo lazima tuelewane, tuonyeshane bwana, hii njia tuifuateni hii, bila ya jazba wala ya kutukanana. Uislamu umeweka sheria moja kubwa, 2256 Qur'ani. Hebu soma hiyo.
Inasema
Ndio.
ya Kiingereza ni mtihani.
Twende vitu.
Haya, inasema 2256.
Ndio. Kama hiyo ya Kiingereza ako nayo kwa simu pia asome. Si tunakubali Biblia aina yote, wala usikuwe na wasiwasi. Toa kwa simu tuambie ndio andiko.
Moja tu. Just a single verse.
Verse in the whole Bible.
Haya, inasema hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Ndio. Qur'ani imetuwekea wazi, la ikraha fi dini, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Atabayyana rushdu min alghayyi, ukweli na uongo uko wazi. Mtu akitaka kufikiria atajua tu hapa hapa, hii ni barabara, hii ni gari, hii ni nyumba, utaona tu ukweli. Ukitaka kujifunga macho ni shida yako. Leo tunaomba Marsabit mzima tu katika Biblia, sio Qur'ani, katika Biblia. Wapi Yesu ni mwana wa Mungu? Basi tunakuwa Wakristo.
Mimi nasema hii Marsabit yote ni yangu.
Twende vitu.
Inazidi na kusema uongofu umekwisha pambanuka na upotofu.
Safi.
Basi anayemkataa shetani
Basi atakayempinga shetani na ukamwamini Mwenyezi Mungu.
na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu.
Kwa hivyo mtu kama huyo ndo amefaulu. Lengo ni kumkataa shetani na kumwamini Mwenyezi Mungu. Aya, mpe rafiki yetu sasa, labda amepata andiko.
Haya, anayo.
Unaitwa nani kwanza? Hebu tujuane. Unajua hapa mimi naitwa Muhammad.
Naitwa Mwika.
Enda kaa huko basi. Habari yako rafiki yangu?
Nzuri sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Mwika.
Mwika. Asante sana bwana Mwika. Mimi ni Muislamu, wewe ni dini gani?
Kristo.
Mkristo. Waislamu na Wakristo kuongea sio mbaya, au sio?
Si mbaya.
Lazima tuonyeshane hii. Kwa sababu gani? Unajua mimi sikuwa duniani Qur'ani ikiandikwa, si nimezaliwa nikaiona.
Ni kweli.
Na wewe si ulipata tu Biblia iko duniani
Ni kweli.
ukaisoma ukaamini unachotaka kuamini, si ndio? Aya, hebu sasa swali yangu kama hujapata majibu, uko na swali ambayo ungeweza kuuliza Waislamu sisi tukujibu kabla unaongojea andiko lako. Tunakupea time.
Naonelea uniulize.
Aya, uliza.
Wewe uniulize swali.
Mimi nikuulize swali.
Asante sana. Bwana, jina nimesahau, sitaki kukuita wewe. Mwika. Bwana Mwika, unaenda kanisa gani kwanza?
Catholic.
Catholic. Wakatoliki hawana fujo sana na wametulia. Isipokuwa Wakatoliki wako na makosa mengi sana. Ukweli uongo?
Hiyo ni yako tu.
Ni yangu eh? Ungeniuliza tu ni kosa gani na gani tuweze kujua kama ni makosa ama sio makosa. Sawa eh? Kuna kitabu ambacho kinaitwa Catechism. Au sio?
Yeah.
Hebu nisomee hiyo sala ya Maria.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Aha. Ndio. Wanawake wote. Safi.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Kwa hivyo munamalizia Maria Mtakatifu. Tulia sasa. Maria Mtakatifu mama wa nani?
Wa Mungu,
Kwa hivyo Maria ni mama wa nani?
wa Mungu.
Mungu ako na mama?
Maandiko, maandiko.
Eh? Mungu anayo mama? Hiyo ndio makosa ya kwanza.
Swali moja kwangu, hatuelewi Mungu ni nani.
Amuelewi Mungu ni nani? Nyinyi wa Kristo ama sisi?
Sote
Sisi tunaelewa Mungu ni nani. Wewe kwa kuelewa kwako Mungu, Mungu ni nani?
Mungu
Utamwelezaje? Ukiulizwa Mungu ni nani, utaelezeaje?
huwezi eleza Mungu.
Huwezi kuelezea Mungu. Sawa eh? Mungu anaitwa nani?
Mungu ni Mungu.
Jina lake.
Mungu
Kuna jina Mungu ni sifa. Ni kama vile dereva, mwalimu, rais, lakini wote wako na jina yao, si ni ukweli?
Muumba.
Muumba ni kazi yake aliyofanya akaumba. Jina lake halisi ni nani? Unajua kuna jina, mfano 17:110 Qur'ani. Angalia mfano wa Qur'ani.
17:110 Qur'ani inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Naam. Ndio.
17:110 ni muonyeshe Qur'ani. Hii hapa ndugu yangu inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Naam. Sema. Safi. Mpe. Sisi Waislamu tumefundishwa jina la Mungu anaitwa nani? Sisi tumefundishwa kupitia Qur'ani kwamba tunafaa kumuomba Mwenyezi Mungu kwa jina gani?
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo Mungu wetu tunamjua jina, sawa?
Allah
Yeah.
Aya 17:9 Yohana, na wewe utuambie jina la Mungu wako. Kama haumjui Mungu, kuja kwetu tutakupea Mungu.
kabisa.
Maana yake humuna Mungu kama hujui.
Haya, hii hapa inasema mimi nawaombea hao.
Unaishi tu. Ndio. Naam. 6.
6 hii hapa inasema jina lako
Yesu anasema jina lako wewe Mungu
nimewadhihirisha watu wale ulionipa katika ulimwengu.
mpe. Yesu anasema jina la Mungu alifundisha watu ambao wako katika ulimwengu.
Ulimwengu
Kwa hivyo Yesu alifundisha jina la nani?
na Mungu.
Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Jina ambayo Yesu alifundisha ilikuwa gani?
Baba, Baba,
Eh? Baba sio jina, baba ni sifa.
Baba.
Ndio maana hata Raila anaitwa baba na hajatuzaa. Hiyo ni sifa. Tunataka jina.
Tulifunzwa kuita Mungu Baba.
Na nani aliyowafundisha hivyo?
Yesu.
Wapi andiko moja?
Kwa maombi
Ipi hiyo? Acha nimsaidie. Anataka Mathayo 6:9, msome. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Yeah, exactly. 6:9.
Si ndio unataka?
Exactly. Hapa.
Si unataka wa Father who art in heaven?
Yenyewe.
6:9 Mathayo. Twende haraka haraka kwa sababu ya muda.
Inasema basi nyinyi salini hivi.
Vipi?
Baba yetu uliye mbinguni.
Mpe. Si ndio unataka? Yaani hakuna andiko itakusaidia. Imani unatakiwa kuamini namna Biblia inavyosema. Usitake Biblia iamini vile unavyotaka wewe. Hiyo ni makosa. Amini vile Biblia inataka, sio utake Biblia ikuwe vile wewe unataka. Andiko linasema basi nyinyi salini hivi, sawa? Baba yetu uliye wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, eh?
Ndio maana unamuita Mungu Baba, sawa? Aendelea.
Inazidi na kusema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Safi. Mpe jina la nani?
Na Mungu
Lifanywe nini?
litukuzwe.
Hiyo ni jina gani? Ndio tunataka hiyo jina, sio baba. Baba sio jina. Hiyo jina la Mungu ndio tunataka, ambaye Yesu anasema nimeshafundisha, na Yesu sio muongo. Ndio maana tunawaambia nyinyi wa Kristo hamuamini Biblia. Hakuna Mkristo hata mmoja anaamini Biblia. Ungeamini Biblia ungekuwa msikitini.
Tunaamini Mungu.
Wala hamumuamini Mungu. Huwezi kumwamini Mungu na hujui jina yake. We leo uulizwe baba yako anaitwa nani, alafu useme hujui jina, huyo ni baba yako? Inawezekana?
Mimi niko na swali.
Alete swali.
Nahitaji Mungu na lugha ya kwenu.
Unahitaji Mungu na lugha ya kwetu?
Unajua unamuita na Kiarabu.
Kwa Kiarabu?
Unamuhitaji kikwenu?
Kwa lugha ya Kikwetu sisi? Kwa lugha ya Kikwetu anaitwa Waka.
Sasa hata sisi tunamuita Mungu.
Unamuitaje nyinyi?
Mungu.
Mnamuita Mungu. Wewe ni kabila gani?
Meru.
Meru unamuita Mungu, kwani wewe ni Mswahili?
Murungu.
Sema Murungu. Meru huwezi kumuita Mungu. Mungu ni jina ya Kiswahili. Sawa eh? Na kitu chochote kinaweza kikaitwa Mungu maadamu watu wanakiabudu. Lakini Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Hakuna kiumbe kingine kinaweza kikaitwa Mwenyezi Mungu. Lakini vitu vingine vyote vinaweza vikaitwa Mungu kwa sababu ni fake gods. Sawa eh? Lakini Mungu wa kweli, mwenye enzi, mwenye enzi aliyeumba kila kitu, ana jina lake. Musa alipokuja, Mungu alijifunua kwake kwa jina ya Yehova, si ni ukweli? Yesu alipokuja, Mungu alijifunua kwa jina gani kwake Yesu?
Alfa na Omega.
Alfa na Omega sio jina. Alfa na Omega maana yake mwanzo na mwisho. Huwezi kumuita mtu mwanzo na mwisho. Hiyo sio jina, ni sifa. Sifa ya kwamba hana mwanzo, sifa ya kwamba hana mwisho.
Bado.
Jina ni proper noun. Sijui nilienda shule ndio ilikuwa hivyo. Sawa eh? Hiyo ni proper noun. Na proper noun haiwezi kuwa adjective. Adjective ni vitu ambavyo ni doing things. Sasa nitaenda hata shule sasa. Tutafute English aid. Kwa hivyo ukisema dereva, mwalimu, Mungu, sijui Alfa na Omega, mfalme, baba, hizi zote ni sifa ya utukufu wa Mungu, wala sio jina halisi ya Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Sasa tunaenda taratibu, tufundishane tu. Wewe si unamwamini Bwana Yesu na unaamini Biblia, unaweza ukachukua zawadi atakayokupatia Bwana Yesu. Uko tayari kuichukua?
Niko tayari.
Aya 11:29 Mathayo.
11 mstari wake wa 29 Mathayo.
Wacha tuone kama wewe ni mkweli ama ni muongo, kama utachukua zawadi ya Yesu leo. Twende vitu.
Inasema, jitieni nira yangu,
Ndio. Yesu anasema jitieni nira yangu.
mjifunze kwangu.
Mpe. Yesu anatuambia mafundisho ya kwanza tunafaa kujifundisha kwa nani?
Kwa Yesu.
Vile alivyofanya Yesu, mimi na wewe tunafaa kufaa ili tupate uzima wa milele.
Kufanya milele.
Uko tayari tuifanye moja?
Yeah.
13:53 Mathayo.
13:53.
Ndio.
Kitabu ni cha Mathayo.
Ndio.
Hii hapa inasema
Naam.
mstari wake wa 53 inasema hivi: ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake.
Ikawa Yesu alipomaliza mifano yake, alitoka Yesu akaenda zake. Endelea.
Na alipofika nchi yake,
Na Yesu alipofika nchi yake,
akawafundisha katika sinagogi lao.
mpe. Kumbe leo tukitaka kutafuta mafundisho ya Yesu, tunatakiwa kutafuta nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Yesu amesema tujifundishe kwake. Na kuna sehemu Yesu alienda akafundisha. Ili tupate mafundisho ya Yesu, tunatakiwa kuingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi unaijua ni nini?
Hauijui Biblia, siko hapo. Hebu msomee tafsiri ya maneno magumu katika Biblia. Soma.
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe kuna kabila ya Wayahudi, si ni ukweli? Wakajenga nyumba inaitwa nini?
Msikiti.
Kumbe ukitaka kupata mafundisho ya Yesu unatafuta nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Ili upate mafundisho ya nani?
Ya Bwana Yesu.
Ili upate mafundisho ya nani? Jibu tu, kujibu sio dhambi.
Bwana Yesu.
Ni mimi nimesema ama ni Biblia imesema?
Ni maelezo hujaelewa.
Sijaelewa. Haya, nieleweshe. Si tumekuja kujifundisha, hatuna kifua, tunasikiliza. Nieleweshe, mimi sijaelewa.
Sisi kama imani ya Wakristo tunaamini kuhusu mambo ya kanisa.
Mnaamini mambo ya kanisa?
Kanisa tulichukua baada ya ufufuko wa Yesu. Yesu alifufuka siku ya tatu, ikiwa siku ya Jumapili.
Ndio.
Sasa baada ya kufufuka ni mwanzo mpya wa ufufuko. Kutoka mwanzo, kutoka Adamu hadi wa Yesu, watu walikuwa wanakufa, hakuna kufufuka. Lakini Yesu alipokuja alianza uhai, ulianza na yeye. Sasa mambo ya kale yaliishia wakati Yesu alifufuka.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa tukaanza.
Usiwekelee Biblia kitu ambacho hakipo.
Ni ukweli.
Elia alifufua mtu. Ezra alifufuka. Kuna zaidi ya watu aina 7 katika Biblia walifufuka. Kuna moja alikuwa mwanamke alikufa, ikapelekwa mifupa ya Eli, ikaguza mwili wa yule mwanamke akafufuka. Kwa hivyo kabla ya Yesu kuna watu 7 waliofufuka. Usituambie ilianza na Yesu, hiyo ni uongo ya kwanza. Sawa eh? Na usiongezee Biblia, utaongezewa mapigo. Iache Biblia ilivyokuwa. Usitake kuongeza maneno yako.
Niko tayari kupokea mapigo.
Sisi uko tayari kupokea mapigo? Wewe sio wa kwanza.
Ni ukweli.
Na sisi tunaamini kabisa. Wewe ukikubali Biblia lazima uende msikitini. Ukikataa Biblia unaenda motoni.
Yamini yako.
Sio yangu, ni Biblia imeandika hivyo. Kwa hivyo mimi na wewe tumefundishwa na Bwana Yesu. Tukitaka kupata mafundisho yake tunaenda katika nyumba inaitwaje?
Unajua Mungu anapatikana kila pahali.
Ngoja. Haina shida, Mungu ukisema anapatikana kila mahali, hiyo ni yako.
Anatuambia sisi ndio hekalu. Hekalu si nyumba. Sisi ndio hekalu. Kwanza kabisa
Ndio. Hata Raila anaitwa baba na hajatuzaa. Hiyo ni sifa. Tunataka jina.
tulifunzwa kuita Mungu Baba.
Na nani aliyowafundisha hivyo?
Yesu.
Wapi andiko moja?
Kwa maombi.
Ipi hiyo? Acha nimsaidie. Anataka Mathayo 6:9, msome. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Yeah, 6:9.
Si ndio unataka?
Exactly. Hapa.
Si unataka our Father who art in heaven?
Yenyewe.
6:9 Mathayo. Twende haraka haraka kwa sababu ya muda.
Inasema basi nyinyi salini hivi.
Vipi?
Baba yetu uliye mbinguni.
Mpe. Si ndio unataka? Yaani hakuna andiko itakusaidia. Imani unatakiwa kuamini namna Biblia inavyosema. Usitake Biblia iamini vile unavyotaka wewe. Hiyo ni makosa. Amini vile Biblia inataka, sio utake Biblia ikuwe vile wewe unataka. Andiko linasema basi nyinyi salini hivi, sawa? Baba yetu uliye wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, eh? Ndio maana unamuita Mungu Baba, sawa? Aendelea.
Inazidi na kusema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Safi. Mpe jina la nani?
Na Mungu
Lifanywe nini?
litukuzwe.
Hiyo ni jina gani? Ndio tunataka hiyo jina, sio baba. Baba sio jina. Hiyo jina la Mungu ndio tunataka, ambaye Yesu anasema nimeshafundisha, na Yesu sio muongo. Ndio maana tunawaambia nyinyi wa Kristo hamuamini Biblia. Hakuna Mkristo hata mmoja anaamini Biblia. Ungeamini Biblia ungekuwa msikitini.
Tunaamini Mungu.
Wala hamumuamini Mungu. Huwezi kumwamini Mungu na hujui jina yake. Wewe leo uulizwe baba yako anaitwa nani alafu useme hujui jina. Huyo ni baba yako? Eh? Inawezekana?
Mimi niko na swali.
Alete swali.
Nahitaji Mungu na lugha ya kwenu.
Unahitaji Mungu na lugha ya kwetu? Eh?
Unajua unamuita na Kiarabu.
Kwa Kiarabu?
Unamuhitaji kikwenu?
Kwa lugha ya Kikwetu sisi? Kwa lugha ya Kikwetu anaitwa Waka.
Sasa hata sisi tunamuita Mungu.
Unamuitaje nyinyi?
Mungu.
Mnamuita Mungu. Wewe ni kabila gani?
Meru.
Meru unamuita Mungu, kwani wewe ni Mswahili?
Murungu.
Sema Murungu. Meru huwezi kumuita Mungu. Mungu ni jina ya Kiswahili. Sawa eh? Na kitu chochote kinaweza kikaitwa Mungu maadamu watu wanakiabudu. Lakini Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Hakuna kiumbe kingine kinaweza kikaitwa Mwenyezi Mungu. Lakini vitu vingine vyote vinaweza vikaitwa Mungu kwa sababu ni fake gods. Sawa eh? Lakini Mungu wa kweli, mwenye enzi, aliyeumba kila kitu, ana jina lake. Musa alipokuja, Mungu alijifunua kwake kwa jina ya Yehova, si ni ukweli? Yesu alipokuja, Mungu alijifunua kwa jina gani kwake Yesu?
Alfa na Omega.
Alfa na Omega sio jina. Alfa na Omega maana yake mwanzo na mwisho. Huwezi kumuita mtu mwanzo na mwisho. Hiyo sio jina, ni sifa. Sifa ya kwamba hana mwanzo, sifa ya kwamba hana mwisho.
Basi.
Jina ni proper noun. Sijui nilienda shule ndio ilikuwa hivyo. Sawa eh? Hiyo ni proper noun. Na proper noun haiwezi kuwa adjective. Adjective ni vitu ambavyo ni doing things. Sasa nitaenda hata shule sasa. Tutafute English aid. Kwa hivyo ukisema dereva, mwalimu, Mungu, sijui Alfa na Omega, mfalme, baba, hizi zote ni sifa ya utukufu wa Mungu, wala sio jina halisi ya Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Sasa tunaenda taratibu, tufundishane tu. Wewe unamwamini Bwana Yesu na unaamini Biblia, unaweza ukachukua zawadi atakayokupatia Bwana Yesu.
Yeah.
Uko tayari kuichukua?
Niko tayari.
Aya 11:29 Mathayo.
11 mstari wake wa 29 Mathayo.
Wacha tuone kama wewe ni mkweli ama ni muongo, kama utachukua zawadi ya Yesu leo. Twende vitu.
Inasema, jitieni nira yangu,
Ndiyo. Yesu anasema jitieni nira yangu.
mjifunze kwangu.
Mpe. Yesu anatuambia mafundisho ya kwanza tunafaa kujifundisha kwa nani?
Kwa Yesu.
Vile alivyofanya Yesu, mimi na wewe tunafaa kufaa ili tupate uzima wa milele.
Kufanya milele.
Uko tayari tuifanye moja?
Yeah.
13:53 Mathayo.
13:53.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Ndiyo.
Hii hapa inasema
Naam.
mstari wake wa 53 inasema hivi: ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake.
Ikawa Yesu alipomaliza mifano yake, alitoka Yesu akaenda zake. Endelea.
Na alipofika nchi yake,
Na Yesu alipofika nchi yake,
akawafundisha katika sinagogi lao.
mpe. Kumbe leo tukitaka kutafuta mafundisho ya Yesu, tunatakiwa kutafuta nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Yesu amesema tujifundishe kwake. Na kuna sehemu Yesu alienda akafundisha. Ili tupate mafundisho ya Yesu, tunatakiwa kuingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Unaijua ni nini? Hauijui. Biblia siko hapo. Hebu msomee tafsiri ya maneno magumu katika Biblia.
Iko nao hiyo ndo.
Soma.
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe kuna kabila ya Wayahudi, si ni ukweli? Wakajenga nyumba inaitwa nini?
Msikiti.
Kumbe ukitaka kupata mafundisho ya Yesu unatafuta nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Ili upate mafundisho ya nani?
Ya Bwana Yesu.
Ili upate mafundisho ya nani? Jibu tu, kujibu sio dhambi.
Bwana Yesu.
Ni mimi nimesema ama ni Biblia imesema?
Ni maelezo hujaelewa.
Sijaelewa. Nieleweshe. Si tumekuja kujifundisha, hatuna kifua, tunasikiliza. Nieleweshe, mimi sijaelewa.
Sisi kama imani ya Wakristo tunaamini kuhusu mambo ya kanisa.
Mnaamini mambo ya kanisa?
Kanisa tulichukua baada ya ufufuko wa Yesu. Yesu alifufuka siku ya tatu, siku ya Jumapili.
Ndio.
Sasa baada ya kufufuka ni mwanzo mpya wa ufufuko. Kutoka mwanzo, kutoka Adamu hadi wa Yesu, watu walikuwa wanakufa, hakuna kufufuka. Lakini Yesu alipokuja alianza uhai, ulianza na yeye. Sasa mambo ya kale yaliishia wakati Yesu alifufuka.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa tukaanza.
Usiwekelee Biblia kitu ambacho hakipo.
Ni ukweli.
Elia alifufua mtu. Ezra alifufuka. Kuna zaidi ya watu aina 7 katika Biblia walifufuka. Kuna moja alikuwa mwanamke alikufa, ikapelekwa mifupa ya Eli, ikaguza mwili wa yule mwanamke akafufuka. Kwa hivyo kabla ya Yesu kuna watu 7 waliofufuka. Usituambie ilianza na Yesu, hiyo ni uongo ya kwanza. Sawa eh? Na usiongezee Biblia, utaongezewa mapigo. Iache Biblia ilivyokuwa. Usitake kuongeza maneno yako.
Niko tayari kupokea mapigo.
Sisi uko tayari kupokea mapigo? Wewe sio wa kwanza.
Ni ukweli.
Na sisi tunaamini kabisa. Wewe ukikubali Biblia lazima uende msikitini. Ukikataa Biblia unaenda motoni.
Yamini yako.
Sio yangu, ni Biblia imeandika hivyo. Kwa hivyo mimi na wewe tumefundishwa na Bwana Yesu. Tukitaka kupata mafundisho yake tunaenda katika nyumba inaitwaje?
Unajua Mungu anapatikana kila pahali.
Ngoja. Haina shida, Mungu ukisema anapatikana kila mahali, hiyo ni yako.
Anatuambia sisi ndio hekalu. Hekalu si nyumba. Sisi ndio hekalu. Kwanza kabisa.
Ndio.
Na kuapisha kwa Mungu aliye hai.
Sikiliza Vaite, Yesu anaapishwa na Mungu aliye hai. Endelea.
Utuambie kama wewe ndiwe Kristo. Kristo. Kristo.
Mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Mpe Vaite maiki. Vaite. Kumbe Yesu anaapishwa kotini aseme kama yeye ndiye mwana wa nani? Wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa yuko kotini, Yesu mwenyewe atoe ushahidi kama yeye ni mwana wa nani? Mpe mwalimu maiki, endelea.
Inazidi na kusema.
Inasemaje?
Yesu akamwambia.
Sasa sikiliza maneno ya Bwana Yesu, sio yangu wala sio yako Vaite. Yesu mwenyewe akamwambia,
wewe ndo umesema.
Angalia, hata mimi nakwambia wewe Vaite. Yesu anasema wewe Vaite ndio umesema yeye ni mwana wa Mungu. Tuendelee.
Lakini nawaambieni.
Sasa Yesu ananiambia mimi na anakwambia wewe Vaite.
Nawaambieni.
Nawaambieni Tangu sasa hapa Marsabit Mtamuona Mwana wa nani?
tangu sasa. mtamuona. Mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu.
Rudia tena, mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Endelea.
Ameketi.
Ehe. Imani ya mapepo sisi hatuwezi. Sasa tuondoke huko kwa mwana wa Mungu.
Sasa nijibu.
Nikujibu nini? Watakunijibu mimi?
Mimi niseme kuhusu hiyo.
Haya, ongea.
Sasa
naam.
Unaona Yesu
Yesu naam,
Yesu wakati aliona hao watu walikuwa mapepo baya, walimwambia, walimuita Yesu mwana wa Mungu.
Naam.
Sasa hii kwa hii sisi Yesu alisema mimi sijakuja kuwatafuta wale walio watakatifu. Nimekujia wale si watakatifu ili wakuwe watakatifu. Sasa sisi kama duniani sisi kama tu watakatifu, sisi tuko na mapepo tunaita Yesu Bwana.
Oh, wewe uko na pepo. Ndio namuita Yesu mwana wa Mungu.
Aniokoe.
Ah, sawa, nimekuelewa. Na nimekuelewa, huyo ako na pepo.
Mimi si mtakatifu.
Ndio anaita Yesu mwana wa nani?
Sisi tu watakatifu.
Haya, asante sana. Wacha nikunywe hii ya moto. Baridi mtihani. Jazakallahu khair.
Ustadhi, hebu nifungulie hapo maji nikunywe, ipelekea msomaji. Haya, kwa hivyo Vaite, nimekuelewa. Nyinyi mnamuita Yesu mwana wa Mungu kwa sababu Wakristo wako na pepo wachafu,
Sisi watakatifu.
au nyinyi sio watakatifu?
Hapana.
Haya, asanti. Uko na swali lingine la kuuliza?
Niko na swali.
Haya, uliza.
Mbona niamini Muislamu? Mbona niamini dini ya Islamu?
Asanti, swali mzuri kabisa. Ndugu anauliza kwa nini aamini dini ya Kiislamu? Kwanza, kisababu cha kwanza wewe kuamini dini ya Kiislamu. Mwalimu, nifungulie Qur'ani 2:138. Kwa nini niamini dini ya Kiislamu? Swali mzuri kabisa.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Ehe.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Uislamu. Kwanza, Uislamu sio dini ya hivi hivi, ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni mpe Vaite mike Vaite. Kumbe unafaliwa uwe Uislamu ama upende Uislamu, kwa sababu Uislamu ni pambo la nani?
La Mungu.
La Mungu, na Mungu ndiye akatuambia tufuate Uislamu kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani. Sawa. Kwa hivyo wewe kama ni mwanadamu unafaa ufuate dini gani? Tumia tu maiki. Dini ya Kiislamu.
Kulingana wewe nitatumia Kiislamu kwako.
Tumia tu maiki, si kulingana na mimi, kulingana na Mungu. Mungu ndio anataka mimi na wewe tuwe Waislamu. Sawa?
Maandiko haisemi, Biblia haisemi hivyo.
Biblia iseme hivyo, una uhakika? Mwalimu, nifungulie kitabu cha Yohana 12:25.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 12:25.
12:25. 25.
Hii hapa
Naam. Inasemaje?
inasema hivi: yeye aipendaye nafsi yake katika ulimwengu huu
Naam. Yeye. Sasa sikiliza Qur'ani vile na Biblia vile inasema, yeye aipendaye nafsi yake katika ulimwengu huu
ataisalimisha
ataisalimisha,
hata uzima wa milele.
Ehe, hebu rudia andiko tena.
Yeye aipendaye nafsi yake katika ulimwengu huu,
Yeye, kuna pahali unakosea.
yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
Ehe, katika ulimwengu huu, hapo ataiangamiza.
Katika ulimwengu huu, naye aichukiaye nafsi yake
Naye aichukie nafsi yake katika ulimwengu huu.
katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Mpe maiki Vaite. Hayo ni maneno ya Bwana Yesu.
Yeah.
Yesu anasema mtu akiipenda nafsi yake katika ulimwengu huu ataiangamiza, sawa? Na yeye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu atafanya nini?
Ataipata
Ataisalimisha, sawa, hata uzima wa milele, sawa.
wa milele.
Je, nini maana ya kusalimisha? Unajua nini maana yake? Haujui? Mwalimu wa African Bible katika jina Uislamu
Yeah. Haya, Biblia ya Kiafrika
inasemaje?
katika maelezo ya maneno neno
Magumu magumu, Uislamu
Uislamu nikamate vizuri, nimuonyeshe kaka yetu.
kabisa.
Haya, Uislamu hii hapa.
Inasemaje?
Uislamu neno la Kiarabu
Uislamu. Uislamu kwanza neno la Kiarabu.
linalomaanisha kujisalimisha, kujisalimisha.
Ehe, mpe maiki, mpe rafiki maiki. Kumbe Yesu anasema tufanye tujisalimishe nafsi zetu, sawa, hata uzima. Tumia maiki, hata uzima wa milele, si ni kweli?
Wa milele.
Na Biblia inasema maana ya Uislamu ni kufanya nini?
Kujisalimisha.
Ina maana Yesu anataka mimi na wewe tujisalimishe, si ni kweli? Rafiki, tuko pamoja?
Nako wapi?
Yesu amesema tujisalimishe, si ni kweli?
Ako wapi?
Hebu muoneshe tena katika kitabu cha Yohana 12:25. Hebu nione Waislamu wangapi? Huyu network zetu za Safaricom yake ya Airtel haziingiane. Ndugu, habari gani?
Habari salama.
Salamu alaikum. Hebu nisalimie Muislamu. Nisalimie ndugu.
Nisalimie, njoo tu pande hii. We kijana mdogo hufai kuogopa. Aya, twende. Ndugu, habari gani?
Poa.
Unaitwa nani?
Diba.
Naam?
Naitwa Diba.
Diba. Asante, hebu msalimie mwalimu wangu pale. Msalimie ule mwalimu wangu pale.
Njoo kaka,
Nenda tu msalimie. Anaitwa Diba.
Diba.
Huyu Vaite, sisi tuko Safaricom, yeye yuko Zain bado mpaka saa hii.
Mambo vipi? Karibu bana. Kaa chini.
Mkaribishe tu.
Ya?
Hebu mpe maiki nimsalimie.
Niko kuelekea mahali.
Mpe maiki tu ndugu, chukua maiki kwanza. Ndugu, unasema unaitwa nani?
Diba.
Diba. Diba, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Muislamu.
Wewe ni Muislamu?
Yeah.
Si nimekuuliza kama ni Muislamu ukasema hapana. Ama nimesikia zangu, wewe ni Muislamu? Haya, asante, hakuna shida.
Jazakallah.
Pengine kuna Muislamu, kuna Mkristo ako na swali. Mkristo. Haya, asante. Mkristo ako na swali. Leo ilikuwa ni siku ya kwanza tu. Tunajaribu jaribu vyombo kwanza. Kesho inshallah ndio tutaangusha mambo mazito hapa. Kwa hivyo mtangazie wale, kuna wale mamurtad tukifanya pale muhadhara walikuja wengi sana. Hao ndio wamefanya turudi Marsabit. Kwa nini utoke katika dini ya Kiislamu uingie katika dini ambayo haiko katika vitabu?
Dini ya batil.
Vaite. Dini ya batili. Vaite.
Na
Mpe maiki. Vaite, sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Kabla hatujafunga muhadhara. Bado hutaki. Wewe unataka kukaa katika dini gani?
Ukristo
Wewe ni Mkristo, sawa?
kamili.
Wakati wa Yesu ulikuwa umetokea baada ya nani?
Hapana yake.
Baada ya Yesu. Vaite ametokea baada ya Yesu. Mwalimu 24:24 Mathayo.
24:24 kitabu ni cha Mathayo.
Ndugu, habari gani? Habari ya leo. Unaitwa nani ndugu yangu? Unaitwa nani?
Rafael.
Rafael. Mashallah, msalimie ndugu yetu hapa.
Rafaeli njoo.
Msalimie hapo.
Salimiane bana.
Salimiana hapo kidogo.
Mambo vipi? Salama kabisa eh? Karibu hapa, hebu kaa hapa kidogo.
Mkaribishe. Huyu Vaite, wacha tumalizie na hiyo andiko.
Naam. Haya, 24:24.
Inasemaje?
Hapa inasema kwa maana watatokea Wakristo wa uongo.
Kwa maana Kumbe Vaite ni Mkristo wa nini?
Wa uongo.
Haya, Vaite karibu sana kesho. Mpatie ndugu nimsalimie hapa.
Karibu Vaite bro.
Karibu kesho pia.
Haya. Anayo.
Ndugu, umeniambia unaitwa nani?
Rafael.
Rafael. Rafael, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mkristo.
Mkristo wa kanisa gani?
Presbyterian. Presbyterian.
Oh, okay, asante sana. PCA. Haya, hakuna shida. Wewe ni wa PCA, sawa?
Ndio.
Asante sana. Unamjua Bwana Yesu?
Ndio.
Yesu alikuwa akienda kanisani? Alikuwa anaenda kanisa gani? Kwa sababu kuna SDA, kuna Kavoronokia, kuna Maranatha, kuna nyingi tu sana. Yesu alikuwa akienda kanisa gani? Si kwa ubaya. Hebu tusaidie, alikuwa akienda kanisa gani? Ndugu, Yesu alikuwa akienda kanisa gani? Ama nikusaidie?
Nisaidie.
Mwalimu, hebu tuone Yesu alikuwa akienda kanisa gani? Mfungulie katika Mathayo 4 ngapi?
Ndio. Kitabu ni cha Mathayo.
4:23.
Haya 4:23.
Sijui kwa nini kolo inakwenda.
Mathayo 4:23.
Mathayo 4:23.
Unajua kwa kusali, kwa kufunga. 4:23 hii hapa.
Asante mwalimu. Naam.
Haya inasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao.
Aya, mpe rafiki maiki.
Na kuihubiri habari njema.
Kumbe Bwana Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, sawa?
Ndio.
Akifundisha katika manyumba yanaitwaje?
Masinagogi.
Masinagogi, si ni kweli?
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya mimi Muislamu naenda msikitini na wewe Mkristo unaenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Lakini Yesu anaenda katika manyumba yanaitwaje?
Sinagogi.
Je, unaweza jua nini maana ya sinagogi?
Hapana.
Mimi nasema sinagogi ni gari ya moshi, na wewe umesema sinagogi hapana. Sawa? Si unaamini kitabu cha Biblia?
Ndio.
Walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, si ni kweli?
Ndio.
Roho Mtakatifu anaweza kudanganya?
Hapana.
Mwalimu, umuoneshe nini maana ya sinagogi?
Hii hapa neno sinagogi.
Sinagogi, nini maana ya sinagogi?
Msikiti wa Wayahudi.
Very good. Kumbe sinagogi Biblia imetuambia ni msikiti wa Wayahudi, sawa?
Wanayahudi. Wayahudi.
Wayahudi si ni kabila?
Ndio.
Ukiona Myahudi siku ya Jumapili anaingia kanisani, anakuwa dini gani?
Islamu.
Anaingia kanisani ni Muislamu.
Oh, kanisani Mkristo.
Usimsikilize huyo ndugu. We ndugu, ushindwe katika jina langu. Rivasaika, pepo wa kusumbua hapa anatusumbua. Sinagogi kumbe maana yake ni nini? Kumbe sinagogi maana yake ni msikiti, si ni kweli? Na ukiona mtu anaingia katika msikiti anakuwa dini gani?
Islamu.
Na Yesu katika desturi yake ameingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Ambayo ndio nini?
Msikiti.
Na kama Yesu anaingia msikitini, mimi na wewe itabidi tuingie wapi? Anashtuka. Kama Yesu aliingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi? Haya, ikiwa Yesu akikupa zawadi utachukua? Kwa maandiko utachukua zawadi ya Yesu?
Ndio. Ndio.
Haya, mwalimu, Luka 3:11.
Haya, kitabu ni cha Luka
Luka 3:11.
3:11.
Alafu tukifunga mkutano niko na shura kuhusiana na hiyo mambo ya kufunga
Na kuswali.
na kuswali.
Inasema 3:11, namuonyesha maandiko kabisa. Hii ni Luka Mtakatifu 3:11.
Kabisa. 3:11 kabisa.
Maneno ya Bwana Yesu. Akawajibu akiwaambia,
Sasa Yesu anawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili,
mwenye kanzu mbili, kanzu mbili, kanzu mbili, na mpe asiyekuwa na kanzu.
mpe rafiki maiki. Rafiki, mimi na wewe nani kavaa kanzu?
Ndio. Ni wewe.
Mimi ndio nimevaa kanzu, si ni kweli?
Ndio.
Na Yesu anasema ukiwa na kanzu ngapi?
Mbili.
Mpe yule hana nini?
Kanzu.
Hana kanzu, sawa? Na wewe ndio tumekuta hauna kanzu, si ni kweli? Kwa hivyo kama nampenda Bwana Yesu, nafaa nikupe kanzu?
Ndio. Moja.
Na leo nikikupa kanzu ukivaa, watu watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Ina maana Yesu anataka uwe nani?
Muislamu.
Sema bismi. Takbir. Maneno mazuri. Rafiki, kumbe Yesu anataka tuwe dini gani? Sema tu ukweli. Haya, mwalimu, nifungulie kitabu cha Mathayo 11:29.
Ndiyo. Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu 11 mstari wake ni wa 29.
11:29. Inasemaje?
Hii hapa inasema,
Ama mwalimu, acha hiyo, nifungulie kitabu cha Mathayo 7:24.
naam. Haya, 7:24.
Nimwekee choices mbili achague moja.
Swadakta, hii hapa inasema, muonyesha maandiko kabisa.
Inasemaje?
Basi kila asikiaye hayo maneno ya Yesu
Basi kila asikiaye maneno ya Yesu na kuyafanya,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili, intelligent person.
Hebu mpe maiki kwanza, shikilia andiko. Aya, asante. Kumbe ukisikia maneno ya Bwana Yesu na ukayafanya, utafananishwa na mtu mwenye.
Akili.
Very good. Endelea mwalimu.
Inazidi na kusema, na pia atakayesikia hayo maneno yangu
Naam. Na pia na yeyote atakayesikia maneno ya Bwana Yesu asiyafanye,
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
na mtu mpe maiki. Kumbe ukisikia maneno ya Bwana Yesu usiyafanye, utafananishwa na mtu. Tumia tu maiki, utafananishwa na mtu.
Mpumbavu.
Sasa wewe chagua, unataka kuwa mwenye akili ama mpumbavu? Kazi kwako. Bismillah. Chagua moja, unataka kuwa mwenye akili ama mpumbavu? Chagua tu moja. Ungependa gani?
Mwenye akili.
Very good. Na kama ni kuchagua na kama umechagua mwenye akili, itabidi ufuate mafundisho ya nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Hapo hivyo kwa Yesu itabidi ufuate mafundisho ya nani?
Ya Bwana Yesu.
Ya Bwana Yesu, si ni kweli? Ukifuata mafundisho ya Bwana Yesu unakuwa mtu mwenye akili. Na funzo la kwanza tumepata ya kwanza ya kwamba Yesu anasema ukiwa na kanzu ngapi?
Mbili.
Umpe yule hana kanzu, sawa?
Ndio.
Nikakuuliza kama ungependa nikupatie kanzu, uko tayari nikupe kanzu?
Hapana.
Hapana. Kwa hivyo nataka kubaki kuwa mtu mwenye. Kwa hivyo umechagua mtu mpumba. Aya, yuko ama maiki imekatika? Yuko. Aya, fundisho la mwisho. Wewe mwenyewe ndio utajichagulia. Wataka kuwa mtu mpumbavu ama mtu mwenye akili, sawa?
Ndio.
Fundisho la pili ama la tatu, ukiona mtu amepiga magoti namna hii, amefunga macho, anamuomba Mungu, huyo ni wa dini gani? Mzee nyamaza. Ukiona mtu amepiga magoti namna hii, anaomba katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, huyo anakuwa dini gani?
Mkristo.
Very good. Na ukiona mtu anaweka uso wake namna hii chini, Allahu Akbar, huyo anakuwa dini gani?
Muislamu.
Asanti. Mimi nakufundisha tu, wama alaina ila albalaghul mubin. Kwa hivyo ukiona mtu anapiga magoti, huyo ni Mkristo, sawa?
Ndio.
Ukiona mtu anasujudu, huyo ni Muislamu, sawa?
Ndio.
Yesu. Twende kwa Yesu. Mwalimu, kitabu cha Mathayo. Mathayo ngapi? 26:32.
Haya, 36 inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane.
Twende. Ehe. Ehe. Enda tu 39 moja kwa moja.
Inasema akaendelea mbele kidogo,
Ehe. Sasa angalia rafiki, Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka
Yesu akaanguka kifulifuli.
kifulifuli, kifulifuli, akaomba akisema.
Ehe. Mpe maiki. Rafiki, kumbe Yesu akimwomba Mungu anaweka uso wake wapi? Aya, hujaona? Twende tena mwalimu.
Hapo.
Akaenda mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo,
ama nimsomee kwa Kikikuyu labda atasikia. Jesu agĩthiathia hanini, endelee, agĩturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya.
eni
Mpe maiki.
anayo.
Umenipata kwa hiyo lugha kabisa?
Nimekupata.
Kwa hivyo Yesu akiomba Mungu anaweka uso wake wapi?
Chini.
Kina nani wanafanya hivyo ibada?
Waislamu.
Very good. Ina maana ibada ya Bwana Yesu kama kina nani? Hapo lazima ukatae. Sasa nimalizie na Biblia. Hata hiyo Biblia ambayo unaifuata leo nakwambia si ya Wakristo. Leo utashangaa. Mwalimu, 22:18 Ufunuo Yohana ama 8.
Ona.
22:8. Haya, hii hapa inasema mstari wa 8, nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo,
Inasemaje? Nami Yohana ndio alisikia na kuyaona hayo mambo.
na hapo nilipoyasikia na kuyaona,
Na hapo aliposikia na kuyaona hayo maneno,
nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
angalia, alianguka akasujudu mbele ya malaika, akaweka uso wake chini namna hii. Endelea.
Naye akaniambia,
Yule malaika akamwambia,
angalia, usifanye hivi.
akamuonya Yohana akamwambia, we Yohana, usifanye hivyo.
Mimi ni mjoli wako
Mimi ni mjoli wako ama mjumbe wako na wa ndugu zako manabii.
na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Ehe. Kitabu gani?
Kitabu hiki, yani kitabu hiki, wamsujudie Mungu.
Kitabu gani cha Biblia? Mpe maiki. Kumbe kama wewe unashika kitabu cha Biblia unafaa umsujudie nani?
Mungu.
Umsujudie nani?
Mungu.
Na ni kina nani wanafanya hivyo? Ndugu, ni Waislamu ama ni Wakristo wanasujudu?
Ndio. Waislamu.
Ina maana Waislamu ndio wanatekeleza maamrisho ya kitabu gani?
Biblia.
Jibu tu, ukweli uko wazi, mchana peupe. Kina nani wanafanya hivyo?
Waislamu.
Very good. Ina maana kama unafuata kitabu cha Biblia, wewe ni wa dini gani?
Islamu.
Very good. Wasemaje wewe Muislamu?
Kaka mwingine kaja.
Kuna mwingine huyu Msabato, mkaribishe tu, lakini kwanza acha nimsilimishe huyu.
Ndugu, kuwa Muislamu, dini nzuri, dini ya haki.
Hiyo hapana.
Yeah? Dini ya haki.
Hapana.
Tulia tu hapo. We kwa nini unamwambia sisilimu? We msabato umekuja umechelewa sana. Haya, karibu tu, mpe maiki. Ndugu, hebu tukumbushe jina lako.
Sema. Anaitwa Duncan.
Duncan Muga.
Mwamono.
Muga kaere.
Mwasana.
Nguga aterere.
Ehe.
Kwenda kwa mama.
Hari mrume.
Haya, uko na swali leo la kuuliza?
Nitauliza swali.
Lakini hebu tuangalie wakati msabato.
Dakika moja.
Masaa imeisha, si ndio? Masaa imeisha. Tufanye hivi, wewe unajua kesho tuko hapa. Sawa, sasa tunaenda magharibi. Sawa sawa. Kesho tunakualika, hata ukitaka kupiga mada tunakupatia nafasi. Uje kesho, ni sawa? Mungu akipenda. Kesho baada ya swala ya alasiri saa 10 tutakuwa hapa insha Allah. Mpatie na huyu ndugu. Ndugu, unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja?
Ndio. Ndio.
Unaamini Yesu ametumwa na Mungu?
Ndio.
Awe tayari ni Muislamu, ungependa jina gani? Ungependa jina gani? Tayari ushakuwa Muislamu.
Hakuna. Hakuna.
Hata hiyo iko sawa. Kuanzia leo tutakuita hakuna.
Hiyo nayo hapana.
Hayo nayo hapana.
Zi.
Haya, kesho pia tutakuwa hapa. Tunakukaribisha, sawa?
Sawa.
Tunakukaribisha kabisa. Kesho njoo tufundishane maneno mawili matatu. Lakini nakupa homework. Ukienda nyumbani kesho unijie na andiko moja. Yesu kaingia wapi?
Asante.
Kanisani. Nitaokoka hata wewe. Sawa? Haya, Ustadh Hussein, tufungie kwa dua insha Allah.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbi afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin.
Amin. Amin.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Bifadli subhana rabbika izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.